Ajabu ni kwamba katika wakati huu, katika hali kama hii ya ulimwengu, bado kuna watu hawahisi chochote juu ya matukio kama haya. Hawana hofu, hawajali, watu waswali wao hawajali, wafanye mazungumzo yao, pengine ndio kwanza tafuta simu yake auvute mweza upige picha, wengine ndio washangilie, wengine watafute miwani, wengine watafute hiki, waangalie ilikuwaje, wala mirungi, wale mirungi yao, wala hawajali wenyewe. Walikuwa maskani wakae kwenye maskani zao. Lakini katika miji hii hii pia hali ilikuwa tofauti zaidi. Watu walikuwa wakipita waking'ara humu katika miji, wakitoka na madufu yao wakishangilia, kuna nini? Ah, mwezi umepatwa. Sasa ndio hivi. Yaani wanakwenda kinyume kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam yusharriq wa hum yugharribun. Mtume anaelekeza sallallahu alayhi wasallam mashariki, wao wanaelekeza magharibi, wanapingana naye mpaka ikawa sunna hii na utaratibu huu ikawa ni mansiya, ni sunna iliyosahaulika, haitekelezwi katika miji. Maimamu wa madhahibi wote wamezungumza wakalielezea jambo hili, lakini si wanaodai kwamba wao ni Mashafii wala Mahanabila wala Malikia kwenye miji hii wanaoswali swala hii, ndio kwanza wao kwa barabarani wazunguka. Kwa hiyo hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukisoma kwenye vitabu vyote vya fiqh katika milango ya swala, vitabu vilivyopambanuliwa maneno, utakutana na salatul kusuf, salatul khusuf, swala ya kupatwa jua na swala ya kupatwa mwezi. Ni swala aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wale wasiojali katika Waislamu tuwaambie wakumbuke kwamba sisi tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetufundisha na kutuelekeza. Wasisikilize maneno ya watu wasiojua, watu wasiokubali Uislamu, wasiomtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba ni matukio tu, mambo ya kisayansi, wajua jua limefanya hivi na vile, basi. La, Uislamu haupingani na sayansi, ila sayansi ikipingana na sheria ya Kiislamu hiyo ni uongo, kwa sababu nyingi ni nadharia, hasa katika mambo ya mbali ambayo yako nje ya uwezo wao. Lakini Uislamu unakubali maelezo ya kisayansi yanayokubaliana na sheria ya dini ya Allah. Kwa hiyo kama sayansi yasema kwamba kupatwa kwa mwezi sababu yake ni kukingama dunia ikaingia kati, ikakaa katika mstari mmoja na jua, kiasi ambacho mwangaza wa jua unaomulika katika mwezi ili mwezi kuakisi katika dunia ulete nuru, mwangaza ule haufiki. Kwa hiyo dunia imeingia katikati, imezuia pale. Jua lilikuwa lipige katika mwezi ili mwangaza uje duniani, dunia imeingia katikati. Sasa wanawazuoni wanaeleza kwamba hapo pana hatari kubwa kabisa, na hatari yenyewe ni kwamba ule mvutano uliopo baina ya jua na dunia na mwezi, lau kwamba dunia itasogea katika sehemu ya jua, basi dunia itayeyuka kwa sababu ya ukali wa miale na mionzi ya jua. Dunia inakaangwa mara moja na watu wote wataangamia. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni mvutano mkubwa. Kwa hiyo sisi tusimame tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala alipitishe hili na upitishe mvutano huu kwa salama. Wewe wakaje ukacheka uone kwamba sasa limetokea hili, ni kama vile jambo tu la starehe hivi. Hapana, si hivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wamesomeshwa kwa maskuli mitazamo ya kilimwengu zaidi kuliko mtazamo wa kiimani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akili zao zimevurugwa, zimepikwa, zikavurugwa, zikawa sasa hazihisi chochote katika jambo la dini na mambo ya ilmu ya dini ya Kiislamu. Ndio ukaona hii hali tulionao, watu wamekuwa wana fikra za kiumagharibi na fikra za kiilhad za kupinga dini. Kwa nature tu yatokea tu, ajue kitu hivi hivi yatokea hivi. La, hii ni aya min ayati Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yukhawifu biha ibada, anawatia hofu kwa aya hiyo waja wake. Aya hofu iko wapi sasa? Nini? Kwa sababu ya kujazwa fikra mbovu.